Umetunufaisha sana kwenye jamii na tunatamani uwe endelevu, kwa sababu kwa Kondoa jiografia ilivyokaa na maisha yalivyokuwa kwa kule, ilikuwa ni nadra sana kuibua vitendo vya ukatili wa kijinsia na vikafanyiwa kazi. Lakini kwa sasa elimu imetolewa, watu wamepewa elimu mbalimbali, viongozi wa dini, mpaka kufika kuona kwamba hata viongozi wa dini wameelewa kwamba masuala ya ukatili wa kijinsia au unyanyasaji wa mwanamke sio kitu kizuri. Kwa hiyo wanashiriki sasa kuibua zile kesi mbalimbali ambazo zinatokana na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Mradi mpaka sasa tumeshaufanya kwa mwaka wa kwanza ambao ndio mwaka tunaenda kuumalizia. Kwa hiyo sisi tumefanya kwa mwaka wa kwanza na mradi ni wa miaka 3. Walengwa hasa ni wanawake na wale watu wa makundi ya pembezoni, kwa maana ya kwamba wale watu wenye mahitaji maalum, walemavu na watu kama hao. Lakini pia kwenye kundi la wanawake limelenga zaidi pia vijana. Changamoto tunazokumbana nazo, kwa sababu ukiangalia huu mradi jinsi ulivyo na jinsi ulivyoupokea na kuupeleka ni wa kuleta usawa wa kijinsia. Lakini kwenye kuleta usawa wa kijinsia kuna mambo mengi. Mfano, unaposema kwamba mwanamke anastahili, ana haki ya kuwa kiongozi, mwanamke ana haki ya kurithi mali, au mwanamke ana haki ya kufanya kazi sawa na mwanaume, tofauti na ukandamizaji ambao ulikuwepo kwenye jamii. Lakini tunapokutana sasa na kesi labda zile za ubakaji, ulawiti, kuozeshwa ndoa za watoto wadogo, tunapokutana na zile kesi unakuta kwamba sasa namna ambavyo tunaenda kuzishughulikia zile kesi ndio unakuta zinahitaji zaidi tena rasilimali zaidi na ule ushirikiano mdogo kutoka kwa baadhi ya maeneo ya baadhi ya viongozi wakidai kwamba hawana nauli za kufuatilia hizo kesi. Yaani unakuta kwamba ameibua kesi sehemu fulani, tunatakiwa kwenda, lakini kiongozi au mtendaji wa serikali anakuambia kwamba yeye hana nauli na wala hawezeshwi nauli kwa ajili ya kufuatilia hiyo kesi. Jamii inatakiwa iendelee kupokea elimu na kuona kwamba ili kufikia usawa wa kijinsia, basi kila mmoja wetu, kila mtu anao wajibu wa kushiriki kikamilifu katika kuleta usawa wa kijinsia na kumuona kwamba huyu mwanamke sio kama chombo cha kufanyia kazi, chombo cha kuzalisha mali au sio kama chombo cha starehe, na kuhakikisha kwamba usawa wa kijinsia unapatikana. Lakini pia shukurani nyingi sana kwa watu wa Aga Khan Foundation na wadau wengine wote ambao wametuwezesha. Tunaomba pia waendelee kutuwezesha na kuwezesha vikundi vingine na maeneo mengine ambayo yako pembezoni.